Jumamosi njema mtazamaji, popote pale ulipo, natumai umeshinda vyema kabisa. Karibu jumuike nami. Hizi ni taarifa za MBIU Wikendi. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Wamiliki wa ardhi ambayo imelengwa ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa barabara ya Kenol Marua watafidiwa kuanzia wiki ijayo. Waziri wa uchukuzi ambaye amekuwa anakagua ujenzi wa barabara hiyo ya kisasa, James Macharia, amesema fedha hizo zipo tayari na wahusika wote watashughulikiwa kwa dharura.
Andika hivyo sasa, wewe it's up to you. Wewe ukiamua kukuja at your own risk.
In every contract, there are provisions for penalties. But I'm happy to say that actually they are ahead of time. So the issue of penalties will not arise. This road was supposed to be done over a period of 3.5 years. But this has been reduced by more than 1 year. So what you are seeing now, they are ahead of time. And I must thank our partners, the African Development Bank, because we are joining hands with the ADB to make sure that construction of the road is not in any way affected by lack of resources.
Na gavana wa Meru Kiraitu Murungi ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Alliance Party of Kenya APK ametangaza kwamba atajiondoa kutoka chama cha Jubilee kufikia mwishoni mwa mwaka huu ili kukifufua chama chake kwa kusudi la kutoa uwakilishi thabiti kwa eneo la Mlima Kenya Mashariki. Kiraitu na viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya East wamesema chama hicho kinachofahamika na wengi kama Mbas ni lazima kifufuliwe haswa wakati huu uongozi wake Rais Uhuru Kenyatta unapoelekea kikomo.
I request you honorably, go to where you parked the bus, put the ignition key, bring it to the counties here, they celebrate. And you partner with Governor Mutua so that we have a solid force from Mount Kenya East.
Hatukatai Jubilee imefanya kazi, lakini kuna wakati inafika lazima useme sasa unataka kurudi kwa mama ama kwa bibi, shauri yule mpango wa kando amekusumbua. Tunaelewana? Jubilee ni mpango wa kando tulikuwa naye, hakuweza kukua bibi vizuri. Sasa tunarudi kwa bibi tena, kwa basi ile ilikuwako.
Na nimesikia hapa fununu ya kwamba ile basi ya APK umeanza kuweka magurudumu sasa irudi kwa barabara, na hiyo si vibaya, hiyo mimi naunga mkono, na mimi naunga mkono kwa sababu ningependa kushirikiana na wewe kama Maendeleo Chapchap, tukue kitu kimoja. Unajua tuko ile Eastern Bloc, tukuwa na coalition yetu ya Eastern Bloc kutoka Marsabit mpaka kule Taita Taveta yote yote, ndio watu watupatie heshima.
We have said we will support the president to finish his term, but the bus must come back on the road. Ile agreement tulikuwa nayo ya Jubilee inakwisha mwisho wa mwaka huu, so the bus is coming back. Kwa watu wetu msiyumbayumbe, msitawanyike. We have to have our own horse, we have our own vehicle, and we are not against other people. We are going to be very friendly.
Ama kweli mtazamaji, ni siasa hizo zitachacha kweli kadri mwaka 2022 unapobisha hodi. Tuelekee Naivasha ambapo mazao ya shambani yenye thamani ya maelfu ya pesa yanapotea kila siku katika eneo la Maela, kaunti ya Nakuru kutokana na barabara mbovu. Hali hii imefanywa kuwa mbaya zaidi na bei duni za mazao sokoni, bei za juu za kukuza mazao shambani na mwingilio wa mawakala. Hii ni kutokana na masaibu hayo ambapo sasa wakulima na wakazi wameamua kutumia majembe kurekebisha barabara hiyo ili kufanikisha usafirishaji wa mazao yao. Wananchi wamekuwa wakiahidiwa kuwindwa ama kuundiwa barabara hiyo iliyo chini ya serikali kuu na wanasiasa kila msimu wa siasa. Eneo hilo linatajwa kuwa chanzo cha chakula eneo la Naivasha na Nairobi, ila wenyeji hawana la kujivunia.
Mahindi.
Na tunalima kabisa, tumefanikiwa. Tumefanikiwa kabisa na Mungu. Lakini kwa kutolea ni wapi? Magari ni wapi? Tunatoa chakula na punda, pikipiki. Pikipiki ikiingia hapa, maajabu haya. Tuna ni 300 kwa kila kagunia kawaru. Maajabu ya Musa.
Wangetuletea tu tinga moja itutengenezee barabara siku moja tu, hiyo shida iishe. Sasa tuna shida hapa kutoka, kuna mwaka ingine tulikuwa tu hapa kutengeneza barabara, na ndio hii tena tumekuja kutengeneza. Kama Machi yote tumekuwa hapa, April yote tumekuwa hapa na barabara bado. Sasa unaona hiyo viazi inakaa kwa shamba sababu hakuna vile utajisaidia.
Hapa kwetu Maela tulipiga kura, tukajitokeza dhuraku kwa dhuraku, watu laini wote kumpigia president wetu kura. Sijui rais wetu kama amesahau pande ya Maela, kama ni mbunge wetu anapeleka mambo yetu kwake ama katika meza yake, hata kama ni bunge, sehemu yetu ya Maela tunaona kama tumesahaulika kabisa.
Ukiona mtu akitoka na jembe kulima na aendi kazi yake, hii sio kazi rahisi, ni kuonyeshana huyo mtu kwa hakika amefinyika kabisa. Hawa watu wamefinyika kimifuko, wamefinyika kimawazo. Unasikia watoto hata hawaendi shule. Juzi tuliona mitihani ya sub county ya Naivasha, sisi ndio tulikuwa mwisho. Na sijui kama watu wanajua kwa nini area ya Maela watu shule zao zote ndizo za mwisho. Ni kwa sababu kuna mashida ya pesa kama vile hao wakulima wamesema.
Kwingineko, kamishna wa kaunti ya Nyandarua Benson Lepar Morijo amewaonya maafisa wa serikali wanaoruhusu ukataji wa miti kwenye msitu wa Aberdares ilhali sheria inaharamisha ukataji wa miti maeneo ya umma na jamii, akisema wako kwenye hatari ya kushtakiwa. Akikariri baadhi ya maafisa ambao kwa miaka na mikaka wamedumu maeneo hayo na ambao wanaruhusu ukataji miti, kamishna huyo amedokeza kuwa tayari ameamrisha kitengo cha kulinda maeneo kame kuchunguza swala hilo na kuwachukulia hatua watakaopatikana na hatia.
Nafikiri mara mingi tumekuwa tukisikia kwamba kuna uharibifu wa msitu kule Nyandarua South na hata sehemu za Ndaragwa, na mara nyingine tunaambiwa wale wanahusika na maafisa wetu wa serikali. Tayari tumeuliza ecosystem conservator achukue hatua inayofaa, kwa sababu tumeambiwa kuna wengine wame overstay, so those errant officers must be dealt with very severely.
Kama hao watu wangeshikwa waache kuharibu misitu yetu, sisi tunapanda na wao wanapangua, wao wanakata na sisi tunapanda. Hiyo sio mambo mzuri. Hata desturi katika boma zetu ni ukipanda, ukikata moja unapanda 3, 4, 5 ili tuweze kuendelea mbele. Na siku hizi miti ni pesa. Kukuwa na miti siku hizi inashinda hata kuwa na mahindi na vitu vingine katika shamba.
We target households zote katika Nyandarua, na tumeanza hiyo mradi sehemu zingine. Tunaondoa hizo kuni, tunawapatia suluhu ambayo haitatumia makaa, haitatumia kuni kwenye kupika, ambayo pia iko rahisi zaidi kushinda kwenda kutafuta kuni ama kununua makaa.
Ama kweli mtazamaji, tuyatunze mazingira yetu na hususan siku hii ya leo tarehe 5 mwezi Juni ambapo tunaadhimisha ama tunaungana na mataifa mengine kote duniani kuadhimisha siku ya kuyatunza mazingira. Kwingineko ni kwamba msemaji wa serikali Col Cyrus Oguna amepongeza tume ya filamu nchini Kenya Film Commission kutokana na mradi wa kuelimisha vijana kuhusu uandishi wa filamu nchini na kusema zoezi hilo litaepusha vijana dhidi ya visa vya uhalifu. Akizungumza mjini Eldoret katika hafla ya kufuzu kwa zaidi ya vijana 20 waliopokea mafunzo ya uandishi wa filamu kutoka kwa bodi hiyo, Oguna amesema serikali inaendesha miradi mbalimbali ya kuwawezesha vijana kiuchumi kupitia talanta, msimamo ambao umekaririwa na mkurugenzi mkuu wa tume ya filamu Timothy Owase.
Places a lot of importance on ensuring that the youth are well empowered, because a country that does not empower its youth is a country that has got no future, because you understand that for any development to take place, you need strong and vibrant youth. And therefore, our government has placed a lot of emphasis and importance on rolling out various programs to empower the youth. Such programs are categorized. They are those that target the creative industry, And this is just one of those that target the creative industry. The other one is, of course, is one we call Studio Mashinani, which you may already be aware about. But Studio Mashinani essentially is one that provides opportunity for artists that may be having certain productions, but they are unable to do so because they do not have the necessary resources to do that. And therefore the government provides the necessary tools to be able for them to produce and be able to sell. There's also, remember about Ajira Digital, another program that targets to empower the youth.
A strong story will always traverse marketplaces, and that's why this is a very important program in the calendar of Kenya Film Commission as we strive in empowering young people and filmmakers at large to be able to come up with major films that can be able to win awards across the world.
I wanted to venture into writing. I've been doing other things on set, and this workshop gave me an opportunity to come on board and meet some of the greatest minds in the industry. And so far so good, we've been equipped with knowledge. I've been in the writer's room for a month. 20 of us have been in the writer's room for a month. One group of 10 developing films, feature films, and another team developing TV series.
Naam, kwa taarifa hiyo mtazamaji, niruhusu nimeze kopo la maji, lakini nitarudi na mengi zaidi ikiwemo taarifa inayofungamana na mipango ya mazishi ya mbunge wa zamani mwenda zake Kalembe Ndile. Endelea kuwa nasi.